Shukuru shekhe wetu kwa haya machache aliyotukumbusha. Allah mjaze kheri fi dunia wal akhirah. Baada ya kuwa tulikuwa pale DRC Congo, tunaruka tena tunarudi nchini Tanzania katika mji wa Singida. Sheikh Yakini Nkoko tunamuomba aje. Kenya tujagusa, kwa hiyo bado mashekhe tunayo hazina kubwa sana, na hivi huku mihadhara haifanywi usiku. Ingelikuwa ni Tanzania au Uganda kule wanapiga hadi asubuhi. Sheikh, karibu sana Sheikh Yakini Nkoko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Usikum ayuha alhadirun, thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa laqad faza wa naja almuttaqun. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbushane juu ya aqidatul muslim. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mchache kwenye kongamano letu tukumbushane juu ya itikadi sahihi ya Muislamu. Wama maana al-aqida, nini hasa maana ya aqida? Wanawachuoni wametupa taarifu ya aqida katika lugha, lakini pia wakatupa taarifu ya aqida katika sheria. Ama aqida katika lugha, wanawachuoni wanatuambia ni maakhudhu min fi'li aqda. Aqada ndiyo neno ambalo limezalisha neno aqida, lakini pia vile vile wakasema nayo ni at-tasdiq walluzumu biduni shak, ni mtu kusadikisha na kulazimiana na kile alichokisadikisha, lakini asiwe na mashaka ndani yake katika yale aliyoyasadikisha katika moyo wake. Lakini pia katika sheria wanawachuoni wanatuambia aqida imekusanya mabahith ambayo ikikusudiwa aqida bimaana usulu din wal i'tiqadat, ni ile misingi yote ya dini na itikadi zote ambazo zinafungamana na dini ya Kiislamu. Lakini pia wanawachuoni bado wakituambia hakika hii misingi, wama ajma alayhi salaf at-taslimu tamu lillah, ni mtu kujisalimisha moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kuyafanya yale yote aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-istislamu lillahi bitaa, ni mtu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, al-aqida yatanawalu fima yali, an dhati llahi azza wa jal, bimaana dhatul ilahiyya, al-imanu billahi subhana wal imanu birrusuli, kadhalika al-imanu bilghaibi, kadhalika al-imanu bijami'i al-mu'taqadat. Aqida ni ile ambaye mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuamini mitume, kuamini yale mambo yote ya ghaib na yale yote ambayo yanafungamana na itikadi sahihi ya Muislamu. Imekuja katika hadithi aliyoipokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akisema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ittala alayna rajulun shadidu bayadu thiyab shadidu sawadu sha'r. Tukiwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alijitokeza mtu akiwa na nguo nyeupe mno, lakini akiwa na nywele nyeusi mno. Alipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala yura alayhi atharu safar, akiwa haonekani na athari yoyote ya safari. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, alienda akakaa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaegesha miguu yake kwenye miguu magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaegesha magoti yake kwenye magoti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kafaihi ala fakhdhaihi, akaweka mikono yake juu ya mapaja yake. Alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad niambie juu ya Uislamu, nipe habari juu ya Uislamu. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu ssalah wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadan. Uislamu ni kushahadia hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, na mtume ni na anna Muhammad, na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha usimamishe swala na utoe zaka na ufunge mwezi wa Ramadhan, watahujja albaiti in istata'ta ilayhi sabila, na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu pale utakapokuwa ni mwenye kuweza kwenda kuhiji. Akasema huyu mtu sadakta, akasema umesema kweli, hayo uloyasema ni ya kweli. Akhbirni mal iman. Aliposema maneno haya Umar akasema faajibna lahu, tulistaajabu juu ya mtu huyu. Yasalu wa yusaddiqu, anauliza kisha anasadikisha. Akauliza akhbirni mal iman, hebu niambie nini maana ya iman. Akasema al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Iman nako ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika wake na vitabu vyake na vile vile kuamini mitume wake na kuamini mambo ya qadar, mambo ya kheri, na kuamini siku ya mwisho, kisha kuamini qadar, kheri na shari zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sadaqta, akasema umesema kweli. Tusimame hapa kwenye nukta hii au kwenye kutaja hizi nguzo tano za Uislamu pamoja na nguzo sita za imani. Katika kutaja hizi nguzo sita za imani, Allah subhanahu wa ta'ala hajawa ni mwenye kuegeshewa kwenye mambo yote ya shari, bali mambo ya shari yanaegeshwa kwenye nafsi zetu sisi wenyewe. Licha ya kwamba tunasema antu'mina bilqadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, walakin asharru min abdi nafsahu, ni mtu kuamini mambo ya shari, kheri na shari zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mambo ya shari hayajawa ni yenye kuegeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ma aswaba min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, hayajawapata yale yote ambayo ni ya msiba kwenu ninyi, matatizo, ila yamesababishwa na mikono yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe yaliye mengi katika hayo. Lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuambia kwenye aya nyingi kwamba mambo yote ya shari yanatokana na sisi wenyewe, kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, yamedhihiri mambo machafu baharini na nchi kavu kwa yale wanayoyachuma watu wenyewe kwa mikono yao. Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala akasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili aweze kuwaonjesha adhabu kwa baadhi ya yale ambayo wamekwisha yafanya kwa mikono yao, ambayo yanakuwa ni ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wema walotangulia hawakuweza kuegesha mambo ya shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali waliyaegesha kwama kwa nafsi zao, kama alivyokuwa Ayubu alayhi salatu wassalam. Baada ya kuugua miaka mingi hakuweza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala umenipa maradhi kwa muda mrefu, lakini alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, ewe Mola wangu mimi nimepatwa na maradhi, nimepatwa na matatizo. Hajamwambia umenipatia maradhi, umenipatia matatizo, hapana. Anni massani yadhur, mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndo mwenye kuhurumia. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hajamletea maradhi haya, kama vile yamekuja yamezuka menyewe. Hii ni mtu kuwa na taadubi ma Allahi azza wa jalla, ni mtu kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala pasina kutaka kumwegeshea mambo ya shari Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii ya Jibril alayhi salatu wassalam imetufundisha nukta nyingi. Miongoni mwa hizo nukta ambazo tumezipata kwenye hadithi hii ni kwamba alipouliza maswali hayo, akauliza na nguzo za ihsan, akauliza na amarati saa. Alipomaliza, wakati anaondoka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba akiwemo Umar ibn al-Khattab, ya Umar, atadiri mani sail, ewe Umar, unafahamu muulizaji alikuwa ni nani? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam, akasema Allah na mtume wake ndiyo mjuzi. Akasema hadha Jibrilun atakum liyuallimakum umura dinakum, huyu ni Jibril alayhi salatu wassalam, amekuja kama mwalimu, amekuja kukufundisheni mambo ya dini yenu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Jibril, amekuja kukufundisheni dini yenu. Ndugu zangu katika imani, tukirejea katika kalimatu tauhid, kalimatu la ilaha illa Allah, neno la ilaha illa Allah na utukufu wa neno hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala juu ya utukufu wa neno hili ameweza kusema Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Badaa binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha biulil ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala akalianza neno hili kwa nafsi yake, akashahadia yeye mwenyewe kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wameshuhudia hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wenye elimu wameshuhudilia hilo, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Liajili hadhihi alkalima, kwa ajili ya neno hili, anzala Allahu bihi kutuba, kwa ajili ya neno hili la ilaha illa Allah, Allah ameteremsha vitabu vyake, wa sharaa sharaia, na akaweka sheria kwa ajili ya neno hili la ilaha illa Allah, wa naswaba almawazin, na Allah akaweka mizani za matendo ya waja kwa ajili ya neno la ilaha illa Allah.
Wa wadaati ad-dawawin, na Allah akaweka waandishi kiraman katibin, wakiandika matendo ya waja kwa ajili ya neno la ilaha illa Allah. Waqama suqul jannati wan nar, na Allah akaweka pepo akaweka na moto kwa ajili ya neno hili. Man qalaha, atakayelisema neno hili, usima, atakuwa amezuiliwa na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote atakayeliacha neno hili atakuwa ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupelekwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya neno hili, neno la ilaha illa Allah, tunapata mas'alataini hammataini, tunapata mas'ala mawili muhimu. Awaluha, moja kati ya hayo mas'ala, madha kuntum ta'budun, tutaenda kuulizwa siku ya Kiyama, mlikuwa mkiabudu nini? Ni kipi mlikuwa mkikiabudu? Jambo la pili, tutaenda pia vile vile kuulizwa madha ajabtumul mursalin, mliwaitikiaje mitume waliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, waljawabu alula, na jawabu la mwanzo katika hili neno madha kuntum ta'budun, mlikuwa mkiabudu yupi katika yule mlokuwa mkiabudu? Maana yake ni tahqiqu kalimatu la ilaha illa Allah, linatakikana kusadikiwa na kuhakikishwa neno la ilaha illa Allah maarifatan wa iqraran wa amalan, kulifahamu, kulitambua neno hili na kulikiri neno hili na kulifanyia kazi neno hili. Umelifanyiaje kazi neno hili? Ama jawabu thania, ama jawabu la pili ambalo yawezekana mtu ataenda kuulizwa madha ajabtumul mursalin, jawabu lake ni kwamba ni tahqiqu anna Muhammadan abdullahi wa rasul, Muhammad ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatan wa inqiyadan wa ta'a, kwa kumfahamu kadhalika kufuata yale alokuja akayaamrisha au akayafundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutii kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale alokuja nayo mtume yachukueni na yale aloyakataza mtume katazikeni nayo. Kwa hiyo neno hili pia vile vile limekuja likiwa linaleta tahqiqi ya haya ili kalimatu la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, kulingana na neno hili la ilaha illa Allah ambalo tumesema ni sababu ya mtu kwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wahiya kalimatu taqwa, na hili ndiyo neno la uchamungu, walghurwatul wuthqa, na ndiyo ukamba usiyekatika. Jaalaha Ibrahim kalimatan baqiyatan fi aqibihi, Ibrahimu alayhi salatu wassalam amejalia ni neno lenye kubakia ila qiyami saa, kwa wale wote watakaefuata baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un, akajalia kuwa ni neno lenye kubakia kwa wale watakayekuja nyuma yake ili waweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, ayuha almu'minun, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni neno la ilaha illa Allah ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote yule ambaye mwisho wa neno lake ni kusema neno la ilaha illa Allah, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ar-Rustum li-Nu'man ibn al-Muqarrin, Rustum alimwambia Nu'man ibn Muqarrin, ma kalimatu la ilaha illa Allah, nini maana ya neno la ilaha illa Allah?
Au nini maana ya neno Allah? Qal, akasema Nu'man ibn Muqarrin, annaha amudu dina, neno Allah ndiyo nguzo ya dini. Likikosekana neno Allah hakuna dini. Amudu dina alladhi la yaqumu illa bi, haiwezi ikasimama dini isipokuwa kwa neno la ilaha illa Allah. Lakini pia wayadkhulu rab'i al-ghanam au ra'i al-anam ar-Rab'i ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu ila basati Rustum al-Armani. Mmoja katika wachunga mifugo anaenda kuingia kwa Rustum Armani ambaye alikuwa anaitwa Ar-Rabi. Akaenda mpaka kwa Rustum akiwa ni mtu dhalili katika mtizamo wa macho ya wanadamu ya kawaida, lakini pia vile vile akiwa ni mtu yuko juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika pale, akafika akiwa amevaa nguo dhaifu, zimechanika, zina viraka, akiwa ameshikilia upanga wake, hana hata ile ala ya kuwekea upanga, ameufungafunga na matambara. Anaenda mpaka kwa Rustum. Alipofika pale, aliweza kuzungumza maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana. Akasema maneno yafuatayo, akasema hakika wakana rajulan hakiman wajaala yataamalu fi alihi. Rustum alikuwa ni mtu mwenye hikma, akawa anaangalia hali ya huyu mchunga mifugo. Dana min Rustum, akamsogeza karibu, lakini akaenda akaegemea kwa upanga wake. Faqala lahu Rustum, ma alladhi ahdharakum biladana, ni yupi, ni kipi ambacho kimekuleteni kwenye mji wetu na mmekuja kutafuta nini? Akasema, wa antum ahlu biladi aljuu walqarad, ninyi ni watu mmetoka katika miji ya njaa, mmetoka katika miji ya kukopa, mmetoka katika miji ya shida, mmekuja kufanya nini kwenye miji yetu sisi ambayo tumejitegemea na tuna mali, tuna uchumi, tuna utawala na tuna mengineyo? Kilichokuleteni ni nini? Akasema, antum ahlul taakuluna aljiyaf, ninyi ni watu wenye kula mizoga, ninyi ni watu wenye kula haya, mnakula mpaka nyoka, mmekuja kufanya nini? Faqala Ar-Rabi'i radhiyallahu an, Rabi'i akasema, jiinakum linukhrijakum min ibadi al-ibadi ila ibadi rabbil ibad, tumekujeni kukutoeni katika kuabudu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mje mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, muache kuwaabudu viumbe, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min juri al-adyani ila dini adli al-islam, na tumekuja kukutoeni katika dini za ukatili, dini za ukorofi, kwenda katika dini ya uadilifu ambayo ni dini ya Uislamu. Wa min dhiqi dunya ila si'ati dunya, na tumekuja kukutoeni katika dhiki ya dunia ili muende katika ufalme wa dunia, wal akhira, pamoja na ufalme wa akhira. Kisha akasema, in ajabtumuna, kama mtatuitikia, in ajabtumuna sallamtum, kama mtatuitikia mtasalimika, wa illa qataltumuna, na kama hamtatuitikia tutapigana vita. Fa inna wa iyyakum ila maw'udillah, sisi na ninyi tutakuwa katika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rustum, Rustum akasema, wama maw'udillah, ni ipi hiyo ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akamjibu akamwambia, adhafaru liman baqiya, adhafaru liman baqiya minna waljanna liman mata, atapata ushindi atakayebakia kwenye neno hili akawa pamoja na sisi, lakini atakuwa ni mwenye kuipata pepo yule atakayelisema neno hili na akauawa kwenye neno hili. Qala Rustum, ahluna amhilna nandhuru fi sha'anikum. Rustum akasema, tusubirisheni, tuacheni, tuangalie hili neno mlokuja nalo, tuweze kushauriana, tutaafikiana lipi, tutakujibuni. Qala anna nabiyana Arsalana lana, mtume wetu ametutuma sisi, an nahmila alaikum thalathata ayyam, mtume ametuamrisha tukupeni siku tatu peke yake, mchague ima muingie kwenye kalimatu la ilaha illa Allah au mkatae tupigane vita. Mtume ametuamrisha tukusubirisheni siku tatu. Fandhuru amrakum fi hadhihi thalatha, angalieni jambo lenu katika haya masiku matatu. Rustum alimwambia, a anta sayyidul qaum, wewe ndiyo mtawala wa hao watu ulokuja na neno hili? Akimwambia Rabii, akamwambia la, mimi sio katika wale watu ambao ni watawala na wala sio sayyid, lakini mimi kilichonifanya ni kalimatu la ilaha illa Allah imeninyanyua. Akhiran, kwa kumalizia maudhui yangu ndugu zangu katika imani, nitamalizia na moja katika hadithi. Moja katika hadithi aliyoipokea Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ata Nafi' ibn al-Azraqi wa ashabahu faqalu, alienda Nafi' ibn al-Azraqi pamoja na jamaa zake wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema halakna, tumekwisha angamia. Akaulizwa, kipi kilichokuangamizeni? Wakasema tumekwisha uwa mtu ambayo alikuwa ni mwenye kusema neno la ilaha illa Allah, kwamba mtu alisema neno la ilaha illa Allah lakini tukawa ni mwenye kumuua. Akasema innani muslimun faqta'antuhu, nikawa nimemdunga na kisu. Faata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah halaktu. Qala wama alladhi sana'ta, umeangamia kwa kipi? Kipi kilichokuangamiza? Akasema kwamba nimemuua mtu ambaye amesema neno la ilaha illa Allah. Akaambiwa ashaqaqta qalbahu, uliuchana ule moyo wake. Katika riwaya nyingine ashaqaqta batnahu wa alimta ma fihi, ulichana lile tumbo lake na ukawa ni mwenye kutambua yale yaliyoko ndani yake. Asema hapana, sijachana wala sijayatambua. Akamwambia kwa nini umekwisha muua? Ndugu zangu katika iman, Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anasema qala an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, yu'ta birajulin min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyama fayunsharu lahu 99 sijilla, zitatawanywa sijili 99, yani yale yaloandikwa katika vitabu vyake sijili 99. Fayunsharu lahu, atakuwa ni mwenye kuyaangalia yale mazuri yake na mabaya aloyatenda, basi yataenda yatapimwa, zile sijilati zitawekwa katika mizani, na pia vile vile baada ya kuwekwa katika mizani, fatashati sijilati, zile sijilati zote zitaelekea katika upande wa yale mambo mabaya. Baada ya kuelekea katika sijilati ya yale mambo mabaya yamekuwa ni mazito, basi wataulizwa ana jema alicholiyafanya mtu huyu ambalo linaweza likamuokoa na hizi sijilati ambazo zote zimekuwa ni mbaya, ni nzito katika yale mabaya yake. Watasema hakuna kilichobakia kwake yeye isipokuwa ni bitwaka, kimebakia kitambulisho au cheti au karatasi ambayo ni ndogo sana. Karatasi hiyo imeandikwa neno kalimatu la ilaha illa Allah, imeandikwa neno la ilaha illa Allah. Basi baada ya kuletwa ile sijilla, fatwashati sijillati, itakuwa hiyo sijilla zimekuwa ni nzito upande wa maovu. Italetwa ile bitaka, itawekwa fi kifati mizani, itawekwa katika mizani upande mmoja, na yale mengine yote yatawekwa.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.